Binafsi ningesema kwamba uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa ibara ya 19 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni haki ya kila binadamu aliyoko Tanzania, kila binadamu, sio kila raia, kila binadamu kupewa fursa ya kumwabudu Mungu. Na kwenye ibara ya 19 mtu amepewa uhuru wa kuamini chochote na kuabudu chochote anachotaka. Kwa hivi waumini wale wa kiongozi yule Gwajima wana haki ya kupewa nafasi ya kuishi imani yao kikusali na kutenda, sababu imani inamuongoza mtu pia katika kutenda. Kwa hivi mimi ninachoona ni hicho, lakini mimi alikuja kuniona na kunipa pole baada ya kuwa nimepatwa na haya madhila yaliyonipata, waliotekeleza ajenda ile, akaja kunipa kwa father wamefanya mimi, nikamwambia basi nilishambuliwa na wanaoitwa wasiojulikana ambao basi wanajulikana ila hawajulikani. Sasa akanipa pole pale, akaniambia tupige picha, nikamwambia sawa tupige picha. Sasa hiyo ni kitu cha kawaida nimefanya, lakini pia nilimwashua kwamba binafsi ninatambua umuhimu wa watu wako kuendelea kumwabudu Mungu na sheria za nchi katika yale ambayo mnalumbana nao, nyinyi mtajuana huko, lakini watu lazima wapewe nafasi yao ya kusali. Tuliona jana, Jumapili ya jana ya tarehe 6, wala watu walisali kwa amani. Japokuwa inashangaza Tanzania mnasali alafu polisi wamezunguka pale wengi kweli kweli. Sasa hayo tunayaacha katika utawala wa sheria. Sasa kwamba Mtanzania akikosa mtu mmoja wengine wote waadhibiwe, wanyimwe haki yao, na hiyo haifai. Sababu amekosa mtu mmoja, kama ameshutumiwa huyo mtu, kwa nini waadhibu watu wote kwa kukosa kwa mtu mmoja?
Mtazamo wa alichokisema Gwajima kanisani, wewe unaungana nao?
Alisema nini? Si alisema kuna watu wanaotekwa, kuna watu wanaouawa, kuna watu wanaopotezwa. Alikosea nini katika hilo? Watu wanaotekwa wapo, wametekwa. Waliopotea kina Beni Sanani wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mdude wamepotea. Kuna watu wametekwa, tumeona kabisa wameonyeshwa mpaka kwenye television mwaka jana. Pambana kweli, mengine ana nguvu mpaka anawashinda watekaji. Tuliona watu wametekwa, sio watu sio kwa wapi huko. Sasa kuna watu wameuawa, kibao ameuawa. Sasa ameongea uongo wapi? Si ameongea ukweli. Na wale waliofanya hayo huoni wakichukuliwa watu yoyote. Kwa mfano waliotaka kumteka sijui nani yule alikuwa wa